Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mchezo wa ligi kuu ya NBC ambao ulikuwa ukiwahusisha wenyeji Young Africans dhidi ya Singida Big Stars kutoka Singida umemalizika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mchezo ulikuwa wa aina yake, mzuri wa kuvutia kabisa, lakini Young Africans ameendeleza ubabe katika uwanja wake wa nyumbani dhidi ya Singida Big Stars baada ya kushinda mabao 2-0. Mabao ya Maxi Nzengeli amefanya Young Africans kuendelea kukaa pale kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu. Niko na Gift Macha, tunapiga naye story kuhusiana na mchezo, tukizungumzia dakika 90 hasa tukilenga kwenye uchambuzi. Wengi wakisema kwamba mchezo wa leo haukuwa ni mchezo wa kuvutia. Yeye ana maoni gani? Gift, mambo vipi?
Fresh, niko vizuri sana, sijui wewe mvua imekuponya?
Uko poa? Niko poa. Yes. Yeah. Lakini tuzungumzie mchezo wa Yanga dhidi ya Singida Big Stars ambao umechezwa hapa. Licha ya kuwa na dakika 90 zenye ushindi wa mabao 2-0, lakini mpira kama ulikuwa umepoa kiasi fulani.
No, haujapoa. In such ni kwamba timu ziliingia leo kimbinu zaidi kuliko kucheza mpira ule wa kuvutia ambao labda mmeuzoea sana. Singida wamepoteza mechi mfululizo dhidi ya Yanga. Leo walikuja wakitaka kufanya kitu cha tofauti, na hata ukiangalia approach yao ya game ilikuwa ni kutuliza intensity ya mchezo isiwe kubwa, waweze kufanya mashambulizi kwa kushtukiza. Muda mwingi wakawa wanakaa nyuma kuweza kujilinda, wasiruhusu space nyingi kwa Yanga kuweza kupata magoli. Na hata ukiangalia aina ya magoli ambayo yamefungwa leo ni magoli ambayo yametokana na uwezo binafsi zaidi wa Max kuliko build up ya magoli ambayo tumeyazoea kwa upande wa Yanga. Kwangu naweza nikasema mbinu ambazo timu zote mbili zimeingia nazo imesababisha hilo. Lakini la pili, Yanga alitumia intensity kubwa sana kwenye mechi dhidi ya Azam. Leo wasingeweza kucheza kwenye intensity ile ile ambayo umewazoea, kwa sababu unavotumia nguvu kubwa kwenye mechi siku tatu nyuma, mmefanya recovery, mmetrain mara moja au mara mbili, mnakuja kukutana kwenye mechi nyingine kubwa, hamwezi kucheza kwenye intensity ile ile. Kwangu naweza nikasema hii ni sababu ya pili ambayo imesababisha mchezo usionekane labda ni wa kasi sana kama ambavyo umekuwa. Lakini sababu ya tatu pia ilikuwa ni mvua ambayo ilinyesha kabla ya mchezo. Uwanja unaweza kuona ulikuwa unateleza kidogo, kwa hiyo kuna namna ulipunguza pia ile kasi ya mchezo kwa namna moja ama nyingine.
Tumetazama mchezo na tumeona mchezaji Stephane Aziz Ki baada ya kufunga mabao matatu kwenye mchezo uliopita, leo akitaka kujaribu kufanya kitu, lakini kama mpira leo umemkataa zaidi. Ni kitu gani ambacho leo kimemkumba Aziz Ki? Ni kutokana na mabeki ambao walikuwa nao leo dhidi ya Singida?
Ya, nadhani tahadhari ambayo Singida wamejaribu kuichukua. Kwanza ukiangalia leo hawakucheza faulu nyingi kwenye zone ambayo Aziz Ki anaweza akapiga moja kwa moja golini. Faulu nyingi walikuwa wanacheza kidogo mbali kidogo, ambapo wanalazimika mpira uchezwe kwa mtu wa pili au watatu kuweza kufunga. Lakini la pili wamechukua tahadhari, waliona madhara ya Aziz Ki ukimwachia space. Nadhani kwenye mechi ya leo walimwachia space mara chache sana. Nadhani amekutana na golikipa 1 on 1 moja, golikipa akaenda kuicheza, ndio ilikuwa ni clear chance zaidi ambayo unaweza ukasema aliipata Stephane Aziz Ki. Lakini kwangu Singida walimpush zaidi kumlazimisha aende kucheza pembeni au kumlazimisha au kumruhusu acheze zaidi mbele ya uso wa goli. Lakini so far alikuwa bado kwenye kiwango bora, alikuwa anajaribu zaidi kuwachezesha wachezaji wengine, na uzuri ni kwamba namna mwalimu Miguel GAMONDI ameitengeneza Yanga, watu wote wale ambao wanacheza kwenye zoni ya mbele wanaweza wakafunga. Hivyo mnavyokuwa mmechukua tahadhari kubwa zaidi kwa mtu mmoja, watu wengine wanaweza wakatumia space ambazo mnaziacha na wakaenda kufunga. Ukiangalia sio Aziz Ki tu peke yake, hata Pacome leo hakuwa kwenye ile peak ambayo alikuwa nayo kwenye mechi dhidi ya Azam. Unaweza ukaona hawakuwa wanampa sana hizo space za kuweza kucheza mipira mingi ya hatari kwenye mchezo wa leo.
Tuzungumzie goli ambalo Stephane Aziz Ki alifunga lakini akaambiwa ni offside. Tumeona the way referee ambavyo alikuwepo na Lesman pia katika position aliyokuwepo alitakiwa kuiona ile kama ni offside mapema zaidi, lakini akamwacha mchezaji mpaka akafunga goli. Kwa upande wako ilikuwaje?
Kama niliona vizuri, aliyekuwa offside sio Stephane Aziz Ki. Max Nzengeli aliugusa ule mpira ambao ulikuwa unaelekea langoni. Lakini ndo mtu ambaye alikuwa tayari yupo kwenye eneo la kuotea. Lakini wakati ana receive mpira Stephane Aziz Ki alikuwa onside na golikipa nadhani pale na mlinzi walikwenda kublock kwa kumwachia space kubwa ya kuweza kupiga mpira ukalazimika kwenda kuguswa na mtu mwingine, ndio line akaenda kusema ni offside. Lakini ukiangalia alipopokea mpira Stephane AZIZI Ki, kama ilikuwa ni offside na position ambayo ilikuwepo line ilikuwa ni position nzuri, angeweza kunyosha pale pale, lakini alikuwa onside, akaenda kujaribu kufanya kitu, lakini bahati mbaya wakati anafanya mpira ulienda kuguswa na mtu mwingine ambaye tayari alikuwa kwenye zone ya kuotea mpira wakati ulikuwa unakwenda golini.
Leo amecheza Yanga, kesho anacheza Simba na joto la dabi ya Kariakoo linaanzia hapo. Nani anakuwa wa kwanza kwenye msimamo wa ligi kuu baada ya Yanga leo kupata ushindi, anasimama pale, na itategemea na mchezo pia wa Azamu uko vipi. Joto hili litaanzia kesho of course kwenye mechi hizi hapa. Tunatazama mchezo wa namna gani baada ya kuziona klabu hizi Yanga na Simba ambazo zikiwa zimecheza takriban kama mechi 6 za ligi kuu?
Ya, unaweza ukasema bahati mbaya kwa EF ni ratiba yake na sehemu ambayo ipo. Mara nyingi inatokea timu zinapokwenda kwenye dabi zinapenda kushinda mchezo wa mwisho kabla ya dabi, kuongeza morali, confidence, lakini pia na hali ya mashabiki waweze kuwa na imani kubwa zaidi na timu yao kuelekea kwenye dabi. Na Yanga leo wameshinda moja ya mechi ngumu, Singida ni timu ngumu. Lakini EF tunajua nao ni timu ngumu, wamebadilisha kocha, wamemchukua Moses Basena kutoka Uganda, ni kocha mzuri kimbinu, hakuweza kushinda mechi ya kwanza dhidi ya Coast, lakini ni timu yenye wachezaji wengi wenye uzoefu. Lakini wanakwenda kukutana na Simba ambayo kwanza imetoka kutolewa kwenye African Football League kikanuni, lakini pili inakwenda kuelekea kwenye dabi. Sidhani kama watakubali kwenda kucheza mchezo wa tatu mfululizo bila kupata ushindi. Waende kwenye dabi wakiwa wanaenda kutafuta ushindi kwenye mchezo wa nne. Nadhani Simba watatumia nguvu kubwa sana kwenye mchezo wa kesho, hasa ikizingatiwa kwamba wana takriban siku nyingine 6-7 za kujiandaa kuelekea kwenye dabi. Hivyo hawana kitu cha kupoteza, kucheza kwa 100% kwenye mchezo wa kesho, kurudisha ile hali ya kujiamini kwa wachezaji, benchi la ufundi pamoja na mashabiki. Na quality ya Simba tumeona offensive, Simba mechi zote 9 mchezo za mashindano msimu huu amefunga magoli. Changamoto ni kwenye kuzuia na kupata clean sheet. Unaweza kuona ni clean sheet mbili. Kwangu nadhani wataendelea kucheza offensive zaidi kwenye mechi ya kesho kujaribu kutafuta matokeo.
Mechi ya dabi sasa itakuwa na ya ugumu kiasi gani baada ya hivi vikosi viwili kuna?
Na nadhani naweza kusema ni miongoni mwa nyakati chache ambazo huwa dabi inafika timu zote mbili zikiwa ziko vizuri. Mara nyingi unaweza kukuta timu moja inasuasua, moja iko vizuri. Inatokea mara chache unakuta Simba yuko kwenye peak, Yanga yuko kwenye peak. Nadhani ni miongoni mwa dabi chache ambazo unakwenda kwenye dabi ukiwa moja kwa moja huwezi kutabiri ama kusema nani ambaye anaweza kwenda kupata ushindi kwa sababu timu zote mbili ziko vizuri. Tofauti ni kwamba Yanga amepoteza mechi moja kwenye ligi, Simba hajapoteza. Tunasubiri acheze mechi yake ya kesho tuone kama atakwenda kwenye dabi akiwa hajapoteza ama ameshinda mechi zote 6 kwenye ligi. Lakini kikubwa ni kwamba kiufundi, kimbinu, timu zote ziko kwenye ubora wake katika nyakati hizi. Simba ametoka kupata sare 2 dhidi ya Al Ahly, bingwa wa Afrika. Sio mechi ngumu, amepata sare kwenye mechi mbili ambazo Ahly amelazimika kutokea nyuma kuweza kusawazisha. Yanga unaweza ukaona piki ambayo wamekuwa nayo kwenye mechi ya Azam, piki ambayo wamekuwa nayo kwenye mechi ya Singida, wanakwenda kuingia kwenye mechi ya dabi wakiwa na nguvu zaidi. So ni dabi ambayo kiukweli tunasema ni 50-50. Tunakwenda kuangalia kama Robertinho ataendelea kuonyesha utemi wake mbele ya Yanga kwa sababu ni ndo mtu mwenye record ambayo tunasema ni perfect, hajawahi kupoteza dhidi ya Yanga. Ataenda kupoteza mara ya kwanza ama atakwenda kuendeleza, tunasubiri kwenda kuona.
Asante, nikushukuru.
Shukrani.
Yes, mtazamaji wa Mwananchi Digital, tulikuwa tukizungumza na Gift Macha, mbobezi na mchambuzi wa soka nchini Tanzania, tukikupitisha kwenye mchezo wa ligi kuu kati ya Young Africans dhidi ya Singida Big Stars uliochezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, lakini pia tukigusia mambo mawili matatu kuelekea dabi ya Kariakoo ambayo itachezwa tarehe 5 mwezi Novemba mwaka huu katika uwanja huu huu wa Benjamin William Mkapa. Mimi ni Sports Lady Diana Songa, nyuma ya kamera alikuwa ni Atibu Mgeja akitufanya mimi na Gift Macha kuonekana vizuri zaidi. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa mbalimbali za kijamii, za kisiasa, lakini pia za kimichezo kupitia upande wa YouTube tunapatikana kama Mwananchi Digital, upande wa Instagram kwa upande wa michezo tunapatikana kama Mwanaspoti, lakini kwa upande wa habari nyingine za kisiasa, za kijamii tunapatikana kama Mwananchi Official.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Waipa zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.